Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alqa'il wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa liman arada an yadhakkara au arada shukura. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan rasulullah القائل مثل الدنيا في الآخرة كمثل أحدكم يضع يده في اليم فلينظر بما يرجع. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخواني في الله، بما نستقبل العام الجديد، Shukrani ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayestahiki kushukuriwa kwa kutupa afya na uweza tukaweza kuhudhuria kwa ajili ya ibada tukufu ya salati aljumaa. Sio hodari wangu wala wako, ila ni taufik ya kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni wajibu kusema alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ikhwa la Majid, tuna mambo mawili yametukabili. Jambo la kwanza, twauaga mwaka huu tulioko ndani yake wa 1440 Hijria, na twaingia katika mwaka mpya 1441 Hijria. Tuna kuhitimisha mwaka huu. Tutauhitimisha kwa mambo gani? Kwa maneno gani? Kwa matendo gani? Na hali kadhalika tunauanza mwaka mpya, tutauanza kwa hali gani na maneno gani na matendo gani? Kwa hali zote mbili, jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kufika leo mwezi 28 Dhulhijja, ndio mwezi wa 12 katika tarehe za Kiislamu. Kwa hivyo kesho itakuwa 29, tutauangalia mwezi kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwezi ukiandama, basi Jumapili itakuwa ni tarehe mosi.
Ikiwa mwezi haukuandama tutakamilisha 30, ili Jumatatu itakuwa ni tarehe 1. Haya yote yatakuwa katika siku ya kesho. Lakini je, umejiandaa vipi kumaliza mwezi huu na mwaka huu wa 1440? Tumuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kufanya mazuri ili tuagane na mwaka huu, sili itakayopigwa juu yake iwe ni sili kwamba mambo yetu yalikuwa mazuri. Vile vile tumuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe huu mwaka unaoingia tuweze huu mwaka mpya unaoingia na mwezi mpya unaoingia tuweze kufanya mazuri, kwani mwaka waanza na mwezi wa Muharram, na mwezi wa Muharram ni katika al-ashhurul hurum, ni katika ile miezi minne mitakatifu. Miezi mitakatifu au mitukufu ni miezi ambayo kwamba imekusanya mambo mazuri mengi, thawabu zake ni nyingi, matendo mazuri ndani yake huongezwa ujra. Kwa hivyo pongezi kwa wale watakao wamejiandaa katika mwezi huu wa Muharram ambao ni mwaka mpya, wakianza wameanza na masiku bora. Mwezi wa Muharram kufunga ni sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema afdalu siyam baada Ramadhan siyamu Muharram, saumu bora baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani ni saumu ya Muharram. Amehusisha kwamba katika saumu za sunna ambaye ni bora mtu afunge ni saumu katika mwezi wa Muharram. Vile vile katika mwezi wa Muharram kuna yaumu Ashura, kuna siku ya Ashura ambayo nayo pia ina tarehe ndefu, ni fadhila na ni sunna kubwa kufunga siku hiyo ya Ashura. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusu kufunga siku ya Ashura, asema ahtasibu ala Allah an tukaffira as-sanata allati qabla, natarajia kufunga siku hiyo ya Ashura itafuta madhambi ya mwaka ambao kwamba ulioko kabla ya mwaka huo wa Ashura. Yani mwaka huu tunaomaliza, ukifunga Ashura basi Mwenyezi Mungu atakufutia madhambi yale madogo madogo, ila yale makubwa yana nidhamu yake. Mbali na hivyo, mwezi wa Muharram ulama wanaeleza, je, siku 10 za mwanzo zina fadhila? Naam, siku 10 za mwanzo zina fadhila. Wasema kwamba kuna masiku 10 matatu ambayo yametukuzwa katika Uislamu. Masiku 10 ya mwisho katika Ramadhan ambayo ndani yake kuna Lailatul Qadri. Masiku 10 ya Dhulhijja ambaye ndani yake kuna Eidun Nahri. Kuna na masiku 10 haya ya Muharram ambaye ndani yake kuna saumu ya Ashura. Kwa namna yoyote, mu'min huwa ni yule ambaye kwamba mwenye kupulika, mwenye kusikiza na kupokea masiku yenye fadhila, na yeye aweze kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu katika masiku kama yale. Kinyume chake, ikiwa utajua kuna fadhila na ubora kisha nafsi kushinde, basi utabakia katika hali ambayo kwamba uko ndani yake. Iqwa la Majid, bima nastakbilu al-am al-jadid, vipi tutaupokea hunu mwaka mpya? Wa kaifa nanjah fi hadha al-am al-jadid, vipi tutakuwa ni waja watakao faulu katika mwaka huu mpya unaokuja. Sayyiduna Ali karramallahu wajahu ametueleza maneno yenye uzito zamani tutakapokuwa sisi ni wenye kuzingatia. Asema, man istawa yaumahu fahuwa maghmunun wa man kana Amsi khairun min yawmihi fahuwa mal'unun. Sayyidina Ali atupa kaida kwamba mja yoyote ambaye siku zake mbili zitakuwa sawasawa, jana na leo, hakuna tofauti katika wakati wako, katika mambo yako, katika harakati zako za dini na dunia. Jana yale uliyoyafanya na leo yako sambamba, asema fa anta maghbunun, wewe umekhasirika, wewe uko katika hasara ikiwa huna mipango ya kufanya leo ikawa ni bora kuliko jana, ama uko katika hasara ikiwa hukuandaa kesho kuwa bora kuliko leo. Kuwe kuna ziada hata kama ya nukta moja katika yale niliyofanya jana, leo nimefanya haya zaidi. Kisha akasema tena, na yule ambaye kwamba jana itakuwa ni bora kuliko leo, basi huyu amelaaniwa. Badala ya kumpata hasara, wewe umepata swalana, kwamba ina maana ni mtu ambaye kwamba umepotea, umepoteza ramani. Vipi jana ulifaulu kisha leo umefeli? Uandae mipango yako sasa, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kupitisha. Lakini ikiwa wewe huna fikra ya kuweza kubuni kwamba leo nitafanya nini, kesho nitafanya nini, kesho kutwa nitafanya nini, basi ujue wewe utakuwa katika wale almalunin, waliolaaniwa. Mwenyezi Mungu asitujalie katika daraja kama hii. Hii ni kuonyesha kwamba sahabatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallama walilelewa na Mtumi kwamba kila siku awe ni mbunifu, kila siku awe anapata faida, kila siku anapiga hatua mbele, hata kama ni kwa nukta moja, kwa pointi moja, lakini leo ni bora kuliko jana. Kwa hivyo, ikhwa la Majid, kuna mambo tutakapokuwa twayatizama kwa makini, twayaangalia kwa uhodari, basi kila siku na kila mwaka tutapiga hatua mbele. Lakini mwaka nenda mwaka rudi, sisi tuko pale pale. Hii ni hasara kubwa. Walikwenda masahaba kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu yafanya nini? Yasaluhu man fi samawati wa man fil ard kulla yawmin huwa fi shan. Mwenyezi Mungu leo afanya nini? Mwenyezi Mungu ambia, waambie hawa masahaba zako, waambie hao wenye kuuliza suala, kula yaumin, kila siku, kila wakati, huwa fi shan, Mungu yuko katika kuumba. Kila time Mwenyezi Mungu amepanga mambo yanakwenda vile anavyotaka, tofauti na jana. Ndio ukakuta kwamba hili jua linavyotembea, mwezi unavyokwenda kila siku. Ikiwa leo ni Ijumaa, Ijumaa itakayokuja si Ijumaa hii ya leo, itakuwa ni Ijumaa nyingine, tarehe nyingine. Na ukifuata katika safari ya jua, jua litatoka saa ngapi, utakuta kwamba kuna tofauti ya jua kulilotoka leo na wiki itakayokuja. Kuna tofauti mwezi utakaotoka leo na ule Ijumaa itakayokuja. Kula yaumin huwa fi shan, kila wakati Mwenyezi Mungu yuko katika kuumba. Ndivyo inavyotakana na mimi na wewe, kila wakati tuwe wabunifu, kila masaa tuwe wabunifu, tuwe tunafikiria katika mambo tofauti tofauti. Ikhwa la Majid, ulama watuambie na hukama, madahru illa yaumain, maisha ya dunia yanafanikiwa kwa mambo mawili. Wataka kuwa katika watu wenye ufanisi, ishi katika mtizamo wa mambo haya mawili. Taamulun fima madha, Watafakkurun fima baqiya, taamulun fima madha, yapeleleze mambo yaliyopita. Jana nilifanya nini kuanzia asubuhi mpaka jioni? Kisha watafakkurun fima baqiya, je, leo nifanye nini? Jana nilifanya nini? Leo nifanye nini? Mambo haya mawili yatakusaidia wewe uweze kupiga hatua. Lakini kwa kwako wewe everything is natural, ni kawaida tu. Nitashinda mchana, kifika saa 7 hivi nimeweza kuswali ndakula, saa 10 nitafute chai ninwe, usiku niende nikalale, kesho nikiinuka asubuhi chai, mchana lunch na jioni sapa. Hakuna chochote katikati, basi itakuwa ni hatari. Utakuwa kama yule anayezunguka roundabout, hatofika. Al-i'tibar bimururi al-ayyam, katika mambo yatakana kwa sisi tuyazingatie ni tuwe na mazingatiwa katika haya masiku yanavyopita. Juzi ilikuwa Ramadhani, tukamaliza Ramadhani, tumeingia katika Eidul Adha na sasa twaaga mwaka mpya. Je, una mazingatio gani ndani yake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa liman arada an yadhakkara au arada shukura. Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo yule ambaye kwamba amejalia usiku na mchana zapishana. Sasa ni mchana, baada ya muda utakuja usiku, mara utakuja mchana. Kwa nini? Liman arada an yadhakkara, kwa yule anayetaka kuwezeka. Ukitaka mawaidha, sasa hivi ni mchana, sasa ni saa 7 kasorobo, baada ya muda nakuja saa 8 kasorobo, mara saa 12 kasorobo. Je, umestafidi nini hapo? Umesomea nini kitu gani katika mabadiliko ya masaa? Au arada shukura, na nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Rabbi, umenipa umri, umenipa maisha, saa 5 nimefanya hivi, saa 6 nimefanya hivi, hivi saa 7 kasorobo niko nyumbani kwako nafanya ibada. Sasa mshukuru Mwenyezi Mungu aliyokuwezesha kufanya mambo mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema yuqallibu al-laila wan-nahar inna fi dhalika la ayatin. Yuqallibu al-laila wan-nahara, Mwenyezi Mungu anabadilisha usiku na mchana. Yale mabadiliko ni alama kwa wale ambao kwamba wenye akili. Wenye akili hawachukulii kwamba ni natural, kitu cha kawaida. Hapana, mwenye akili anajua kwamba mchana nkwisha, nimestafidi nini, usiku umeingia, nimestafidi nini. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika mwisho mwisho wa surati Ali Imran, asema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak faqina adhaban nar. Hakika katika kuumbwa mbingu saba na ardhi saba na kutofautiana mchana na usiku, pana dalili kubwa kwa watu wenye akili, wenye kufuata, wenye kuchunguza, wenye kupeleleza tofauti hizo ni wale wenye akili. Utawajuaje? Alladhina yadhkuruna Allah, wao wanamtaja Mwenyezi Mungu wakati wakisimama katika swala, wakati wakiketi katika swala, wakati wakilala kwa ubavu, wao saa zote mkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kuna maneno wanayosema subhanak, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, wanafikiria vipi Mwenyezi Mungu alivyoumba hizi mbingu. Hizi mbingu ni saba, naam ziko saba. Subhanak, utakatifu wa mbawi ni wako Mwenyezi Mungu, umetakasika na mambo machafu. Bila shaka Mungu kama huyu ana uweza mkubwa. Bila shaka Mungu kama huyu atakuja kutuhisabu. Subhanaka faqina adhaban nar.
Mwenyezi Mungu tukinge na adhabu ya moto, kwa sababu safari yangu na safari yako tunayokwenda hapa duniani baada ya kufa ni moja katika sehemu mbili, ima uende peponi ama uende motoni. Ili uende peponi jiandae, ili uende motoni pia jiandae. Ikiwa hutaki kuedheka, hutaki kushukuru, hutaki kukumbuka subhana man yarani wa larao, utatarajia vipi kwamba utaenda peponi? Mwenyezi Mungu ni mkarimu, lakini ameweka mambo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama atuambia mathalu dunya fil akhirah, ukitaka kuangalia dunia uilinganishe na akhira, kamathali ahadikum, ni kama mfano wa mmoja wenu atauingiza kidole chake fil yammi, katika bahari Indian Ocean, falyanzur bima yarji, kisha toa kile kidole uangalie yale maji yalopunguzwa katika bahari, yale maji yaliyo katika kidole chako yamepunguza kiasi gani cha maji katika bahari. Basi maisha ya dunia ni yale maji yaliyoko kwenye kidole chako, ikiwa ni miaka 50, ikiwa ni miaka 60, ni yale maji yaliyoko kwenye kidole chako. Maisha ya akhera ni yale maji yaliyobakia katika bahari. Sasa mwenye akili hapo hufanya mapitio ya kwenda kuingia katika yale maji makubwa ya akhera kule. Yule asiokuwa na akili ni yule utosheka na yale maji yaliyo kwenye kidole tu, basi maisha mazuri yanatosheka. Hafikirii kwamba kuna maisha ya mbeleni. Ndio ukisoma katika surati Al-Ankabut, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tumemtuma Nabii Allah Nuhu katika kaumu zake, falabitha fihim alfan illa 50 aman, aliishi katika dawa miaka 1000 kama tulivyoelezwa jana katika khutbati nikah, miaka 1000 kasoro 50. Hebu nieleze miaka 1000 aliishi Nabii Allah Nuhu, hebu isorishe katika akili yako, yako wapi miaka 1000 yenyewe iko wapi? Angawa ikumbuka hata kama ni mwezi mmoja ndani yake. Aliulizwa, kaifa wajadta dunya, ewe Nabii Allah Nuh, ulipata dunia vipi? Asema kadarin dakhaltu min darin wa kharajtu min ukhra, ni kama nyumba yenye milango miwili, nimeingia na mlango wa kulia, nimetoka na mlango wa kushoto. Miaka 1000 ulioishi wewe, asema ni kama kuingia mlango wa kulia, nimetoka mlango wa kushoto. Ndio suala watakaulizwa, kam labithtum, nyinyi duniani muliishi miaka mingapi? Qalu labithna yawman au ba'dha yawm, duniani limeishi mwaka mmoja tu, au mmeishi siku moja tu au nusu ya siku. Bal labithta mi'ata am, miaka 100 umemaliza. Lakini ukijiangalia sema bado. Kwa hivyo ikhwa la Majid, ili tufaulu tufikirie wapi? Tufikirie kwamba haya masiku yashapita, tumefanya nini? Ndio shairi akatwambia, daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawanin farfa li nafsika ba'da mautika dhikraha fadhikru lilinsani umrun thanin. Huu moyo wagonga, huu moyo wagonga, lakini kuna message. Moyo unatuambia ile message, anna alhayata, maisha yako, daqaiqun ni thawani, dakika na second peke yake. Umepewa maisha yako ni dakika na second, dakika zikisha na second imekwisha, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sasa farfa li nafsika baada mautika dhikraha, fanya mambo mazuri ambayo utabakisha kumbukumbu baada ya kufa. Baada ya kufa umeacha meseji gani watu waisome? Umeacha watu meseji gani? Mashaallah, ule alikuwa hatoki msikitini. Mashaallah, alikuwa ni mtu mwema. Mashaallah, alikuwa akitoa. Mashaallah, alikuwa akisikiza daba jirani. Mashaallah. Farfa li nafsika ma baqita dhikraha, fanya mambo mazuri ambayo utabakisha utajo wako. Mimi nikifa nitakumbuka kwa nini? Fadhikru lilinsani umrun thani, ukikumbukwa tena ni maisha ya pili. Kwa hivyo hii ni ufanye mambo mazuri, ukiondoka wajua kwamba nitakumbukwa kwa jambo hili. Ikiwa huna ikhwa la Majid, miongoni mwa mambo ni yanayochangia sisi kufaulu, atafaulu watabshiru bil khair, Kutarajia matokeo mazuri. Siku zote tuwe na hope kwamba mambo yatakuwa mazuri, lakini si hope ya kuketi. Tuwe na hope na iku tunafanya atafaul. Moja katika mambo yaliyolemaza akili zetu, alqunut walyasu min rahmatillah, kukata tamaa katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Hata aliyosema sisi bana watu wa pwani bana hatuwezi lolote, hatuwezi kufanya jambo lolote, vijana wetu hawezi kufanya kazi yoyote, jamii yetu imekwisha kumalizika, hatuna tena. Sisi watu wa kuangalia kinyume, hatuwezi, hatufanyi, haiwezekani, haliwezi. Basi ndio mtizamo wetu, hatuna atafaulu wa atabshiru bil khair, kupiga pale nzuri, mara hii nitafaulu, mara hii nitajaribu, mara hii nitakwenda, mara hii. Hawa watoto wetu walioharibika, je, tunaweza kuwabadilisha? Wapi bana, kwisha bana, maji yakishamwaika hayazoleki. Wangapi ambao kwamba walitibiwa wakasomeshwa na leo wamekuwa katika position nzuri? Sisi hakuna, si kukata tamaa tu na lawama nyingi, kufanya bidii hakuna, kukata tamaa na kulaumu. Kwa hivyo maisha yetu yanakwenda kulaumu. Sikiza vyombo vyetu vya habari, sikiza Radio Rahma, sikiza Radio Salam, sikiza Pan FM, sikiza vyombo vya habari, ni kulaumu tu, lakini step ya mbele iko wapi? Hakuna. Wala atabshir. Tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Sayyidatuna Aisha sema kana yujibuhu alfal, Mwenyezi Mungu alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda fali mzuri, kila kitu hutabiria mazuri. Wayakrahu tiyara, akichukia kutabiri ukorofi. Alikuwa hatarajii, hatarajia mambo mazuri kwamba inshallah leo kesho itakuwa mazuri zaidi, inshallah kesho itakuwa mazuri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Taif alipigwa mawe, pigwa mawe kweli kweli, lakini malakul jibali alipokuja sema ya Muhammad, rabbuka yuqri'uka salam, Mungu akusalimia, akwambia wataka nini? Niamrishe ni ukokoe mji wa Taif, nipindue upande wa pili, nilete majabali, nizike mji wa Taif. Mtume alikuwa na nini? Atafaulu wal istibsharu alkhair, akitarajia mazuri na akibashiria khair. Asema natarajia katika nyuti za maungo yao watakuja kuzaliwa vijana ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuwapiza, hakuwa kama Nabii Allah Nuh alayhi salam, waqal Nuh ya Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayara, usibakishe tena yote katika ardhi makafiri wanayokuzunguka. Innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajaka. Hata yule mtoto wako ambaye ni mkorofi, mtoto wako ambaye kwa ni mbaya, we mtarajie khair, muombe Mungu, mshauri huyu na huyu, mpeleke huku na huku, huenda Mwenyezi Mungu insha Allah Taala akaweza kumbadilisha. Da'il maqadira tajri fi a'innatiha wala tabitanna illa khali albal. Wache Mwenyezi Mungu afanye mambo yake, we muombe Mwenyezi Mungu usichoke. Saa zote tegemea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma baina ghamdati ainin, baina ya kupepesa macho na kufungua macho, yubadilu Allahu min halin ila hali. Mungu aweza kubadilisha mtoto wako alikuwa jana hasikii, leo akawa ni mwema. Wangapi tulikuwa tunaona hawaingii msikitini, sasa tunaona msikitini. Kwa hivyo atakana kwa sisi atafaulu wa tabshiru bil khair, tuwe na fali mzuri na tubashiriane, tusi lose hope, tuwe tuna changamoto kwamba twaweza. Yes we can, tunaweza kufanya. Hawa watoto wetu wanaweza kubadilika. Je, tutafute matibabu gani? Tutafute dawa gani? Tuwatibu namna gani? Na Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na sisi. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha maulaha anta nasiruha ala man adaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.